Kwa mtandao wa Twitter @PauKirobia TV47KE, tuandamane hadi tamati. Mgawanyiko mkali ulitawala wakati wabunge walipoanza kujadili mswada wa fedha wa mwaka 2024 kabla ya kupiga kura Jumanne ijayo. Wabunge kutoka muungano Kenya Kwanza na Azimio la Umoja walipanda jukwaani katika bunge la kitaifa kutoa maoni yao kuhusu sababu za mswada huo unaolenga kufadhili bajeti kupitishwa au kukataliwa. Asubuhi ya Jumatano, mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango ya kitaifa Kimani Kuria aliwasilisha ripoti ya mswada huo wa fedha kwa wabunge kwa ajili ya mjadala kwanza. Mjadala huo uliendelea katika kikao cha mchana Jumatano na ambapo unatarajiwa kuendelea hadi saa 3:30 usiku wa leo. Wabunge wa muungano wa serikali waliendelea kushinikiza kupitishwa kwa mswada huo wa fedha, wakisema kwamba sehemu ambazo zilipata pingamizi kubwa zilikuwa zimeondolewa, huku wenzao wa upinzani wakishinikiza kukataliwa kwa mswada huo, wakisema bado ni wa kuwaadhibu Wakenya.
Tunajenga manyumba ya bei nafuu na tunatumia materials nyingi sana, na hivi basi hatuna viwanda vya kutosha vya kutengeza bidhaa kama hizi. Kwa hivyo lazima tuangalie wakati mwafaka ambao tunaweza kuongeza ushuru kwa bidhaa za kutoka nje wakati tumetimiza na tumekuwa na uwezo kama taifa la Kenya.
I pretend to be unhappy with the finance bill that is supposed to fund that budget. Honorable Speaker, the proposals that have been given by this committee to amend are making this bill very good and highly acceptable, especially after dealing with the matter of bread and also dealing with the matter of taxation on motor vehicle, among others.
Honorable Speaker, the committee proposes imposing the Export and Investment Promotion Levy on articles such as leather products and imported footwear, denatured ethyl alcohol, ceramic sinks and wash basins, among others. Additionally, the committee supports stakeholders' proposal to exempt craft liner, uncoated craft paper, and bailers from the levy.
To be responsible citizens and parents to protect our teenage girls, our mothers, our sisters, our wives, by ensuring that the sanitary pads that they use are safe, they are secure, they are hygienic. Honorable Speaker, it is only fair also to protect our growing manufacturing industry. I watched, Honorable Speaker, when the Kenya Association of Manufacturers presented their memoranda to the Committee on Finance. And they truly pleaded with the Committee on Finance to protect our local manufacturing industry, Honorable Speaker.
There was anger that was expressed yesterday on the streets coming from Kenyans, and to be specific, the Gen Z, the Generation Z revolution that started yesterday reminds me, Mr. Speaker, of number one, the revolution that took place in China, the Chinese Revolution.
The relevance of what the member of parliament is speaking about is not relevant to the bill that we are discussing here.
Mr. Speaker, you know I don't like responding to fools.
Order.
The Bible says in the book of
Can you withdraw that? Whether a member represents herdsmen, whether a member is a professor, you are all honorable members of this house. And there are no fools in this house. And I want to warn you, Babu Owino, respect begets respect.
I withdraw.
And apologize.
I don't apologize, Mr. Speaker.
Withdraw and apologize.
You can give the mic to somebody else, Mr. Speaker.
Okay.
And I don't withdraw.
Okay, truncate the mic. Mutunga.